Chumba. Yaani nakupaje chumba wewe?
Yaani ninaposema nina shida na chumba namaanisha ni kwamba nataka nipangishe humu ndani.
Sasa utaishi vipi? Kwangu mimi wewe utaishi vipi?
Yaani unipangishe niwe mpangaji humu.
Si nimekwambia nyumba imejaa ina wapangaji. Labda kakupangisha nyumba yangu ya Zanzibar.
Hapana.
Ha? Chongoleani. Huku
Mimi nataka humu ndani humu.
humu hamna. Hamna chumba huku. Kwa kujipitisha kote huku unavizia hapa chumba. Vimejaa. Kwa heri. Chumba hakuna. Sio ka nani. Ondoka hapo, mbwa atakuvamia. Si umesema kuna mbwa hapo?
Mpemba, naomba unisaidie, nakuomba sana, nisaidie, ni muhimu kabisa mimi kuishi hapo.
Mpemba, naomba nikusaidie. Ni muhimu mimi kuishi hapo kwangu.
Ndiyo.
Ha? Nimekwambia pale nitakupangisha wapi? Vyumba vyote vile vimejaa. Yaani pale kuna watu wamelipa hela hivi. Kuna mtu pale kajikaza, kavimba, katoa mihela kibao, miezi 6 kalipa.
Mpemba, yaani pesa kwangu sio shida. Yaani mimi nipo tayari kukupa kiasi chochote kile cha pesa ambacho wewe unahitaji, ili mradi tu niweze kuishi hapo kwako.
Umesema?
Kiasi chochote kile cha pesa utakachokihitaji mimi nitakupatia. Yaani ujue ni jinsi gani ni muhimu mimi kuishi hapo kwako. Naamini kabisa mambo yangu mimi yataenda vizuri.
Ha? Ha? Na wasiwasi na wewe. Wewe kabila gani?
Kwa nini tena?
Yaani wewe nakuona kabisa hivi vyeti uko unasema kabisa kwamba niko radhi nitoe kiasi chochote cha pesa ili uishi na mimi. Mimi kuishi na mimi haiwezekani. Nishaona dalili. Yaani nishaona dalili wewe unataka kusafiria nyota yangu. Yaani wewe ushaona Mpemba huyu alivyo handsome. Yaani mimi pale, yaani najiona kabisa mimi nina kitu ndani yangu eh. Ndio maana hizi shobo. Huwezi kuishi na mimi, nina familia yangu. Kuishi na mimi vipi?
Sasa Mpemba, mimi na mambo ya kutembelea nyota sijui wapi na wapi. Yaani mimi na nyota yako how? Mimi hata sipo huko Mpemba. Tatizo ni kwamba yani wewe hutaki kunielewa mimi. Issue iliyopo ni kwamba mimi napata mtihani mgumu sana kwenda kufuata elimu ambapo mimi nasoma. Lakini kama ningeishi kwako ni karibu sana, naweza nikapata usafiri kwa uwepesi. Umeona sasa? Mimi naamini wewe ni mtu maarufu sana hapa.
Ah, sana.
Kwa hiyo mimi nikiishi huko kwako siwezi nikapata usumbufu kutoka kwa mtu yoyote yule.
Kwa kweli.
Lakini pia ukizingatia nyumbani kwako inakuwa ni karibu mimi kuweza kupata usafiri kufika eneo ambalo nalihitaji. Pia sio mbaya mimi na wewe tukaishi eneo moja.
Ah, sasa wakati hapo unanisimamisha. Nilikuwa natoka huku naenda huku au nilikuwa natoka huku naenda huku?
Uko naenda huku?
Natoka huku naenda huku eh? Ah. Sasa mimi naondoka. Kwa hiyo wakati mimi naondoka, wewe tafakari wapi utapata nyumba. Sio pale kwangu, kwangu kumejaa. Nikupangishe store.
Sasa Mpemba,
Sio sasa Mpemba nikupangishe store. Ah, njoo ka store.
mimi najua unaweza ukafanya maarifa mimi nikaweza kuishi popote pale.
Sina nachoweza kufanya.
Sasa Mpemba,
Ha! Umenitouch. Eh?
samahani,
Haya, unanitouch vipi?
sikukusudia kufanya hivyo, samahani.
Ndio maana nikakwambia wewe unanitaka. Shobo. Haya, kwa nini unanitouch? Unataka kunimwagia ugali wangu? Mimi najua nyinyi watoto wao umekusudia, hizo ni shobo. Yaani unanishobokea. Nimekuona muda tu kwamba unanishobokea. Sasa nisikilize, acha shobo. Yaani watu wakishamuona mtu kakaa mstaarabu anaishi vizuri na familia yake, wanaanza watoto wake. Yaani kama hana akili bwana. Ehe, vipi mke wangu? Vipi chakula tayari? Yaani huko nimezunguruka joto. Unajua
Sijakuuza. Mbona unajimaliza namna hiyo? Ule dada alikuwa unaongea nini?
nani?
Kwani naongea nani?
Ah, haka. Hasa mimi yule mimi nitaongea naye nini mke wangu? Unajua watoto wale bwana. Kule kwetu Zanzibar kuna wale ndege wanaitwa mbayuwayu wale. Unawajua wale? Vijidogo dogo havina nyama, ila ni visumbufu ndio kile pale. Yaani kile mimi siwezi kuongea naye chochote, kitanieleza nini mimi mke wangu nikuache wewe umetimia mashawa tena Mpemba nikarukeruke na wale. Nini natakani? Ah, bwana we.
Kwa hiyo umeona umlete mpaka nyumbani, si ndio?
Unamaanisha nini mke wangu? Wewe mimi hapo umejaa tele mama, uko vizuri na rangi yako hiyo maisha kwa. Tena mimi niende nikatembea na vile vinyamkera. Ah, mke wangu nitake radhi bwana. Yaani mimi niache wewe, nikuache wewe kweli? Nirukeruke na zile shobo tu, kile kitoto. Tena nilikuwa na kikanya pale.
Kwa hiyo umeona mpaka umuelekeze nyumbani, si ndio?
Ah.
Maana namuona jana akaanza kuchungulia chungulia tu. Kwa hiyo leo ukaona bora umuelekeze nyumbani.
Ah. Hey. Aha. Mimi tena nimwelekeze yeye. Nimeshakwambia mimi ule mtoto tena tuona pale nilipokuwa namkanya. Shobo. Nikamwambia mimi sitaki shobo na mke wangu mimi katimia. Mke wangu mashallah rangi yake ya mtume. Unaona mke wangu ulivyonona.
Hivi utabadilika lini? Eh?
Yaani kitu sichokijua mke wangu. Mimi najua kabisa kwamba wewe huwezi kuishi mbali na mimi. Yaani wewe huwezi kuniacha mimi. Mimi penzi langu linakufanya wewe unanawiri. Si unajua na ulivyo mtoto mzuri wewe. Halafu tena leo mimi nianze kudanki danki na opposition na wale watoto wa nini? Ah.
Utakuja kufa vibaya wewe.
Hamna.
Utakuja kufa vibaya. Ah, achana na mimi.
Twende ndani.
Nenda mwenyewe bwana.
Unakaa tena?
Nenda nakuja.
Ah ah, twende wote bwana. Kumpa siahe merija rebaniha kuchi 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 hotahe.
Niache bwana.
Twende ndani mtoto nikakupe mahaba. Eh? Wewe twende ndani, nimekuja na baraka za pointi.
Bwana nenda, nenda, nenda. Nakuja. Nakuja.
Twende.
Nakuja, nakuja ndani.
Chakula tayari.
Ndio.
Huyu anapenda kununa nuna huyu. Cha kwangu iko, twende.
Lolololo. Ah. Mapenzi uchizi jamani, sina bahati, nampenda kupendi, unayemtaka kutaki, usilolijua sawa na usiku wa giza, nayemuamini ndo anakuja kukuliza. Jamani, mapenzi yamenipoteza muda, hata malengo nilotaraji nimekosa, yamenifanya leo niwe wa
We mwewe. Njoo hapa. Wewe mjinga ni? Nimekuvizia muda mwingi.
Niaje niaje.
Ah, sitaki salamu yako. Ehe. Wanikimbia kimbia tu unaniona mimi mwehu kabisa. Sasa leo nimekuvaa ilabo. Nataka kodi yangu.
Oh, ndugu yangu, linda muonekano, si unajua watu wakusnei sisi babu.
Eh.
Au piskali zote zisikie kama leo napiga kelele nitaelekeza kodi babu.
Sasa kama nilinde muonekano, nilinde nini? Hapa unahama. Hama.
Sikiliza basi mwanangu, kesho nakupiga show kali. Unaelewa? Nakupa hela yako yote, napata 900,000.
Wewe.
Hata tunamalizana kila kitu. Unadai wala
Wewe kupata 900,000. Wewe ungelipwa 900,000 si ungejenga nyumba yako wewe? Kama hiyo DJ una hela unalipwa 900,000 si ungejenga kwako?
punzi na ntalila. Watu nasikia kelele kibao nini sasa? Piskali ni mimi sina hela. Mimi nina hela babu, kesho nakupa hela yako yote tunamalizana babu.
Ikifika saa 12 jioni nikitoka msikitini niko hapa.
Babu, sikiliza, kesho hakika hakika tunamaliza.
Nataka hela yangu.
Acha kuleta ntalila, unaniumiza muonekano babu. Sio kwa swaga babu. Naona piskali zote naona mimi mshua ni unakana mimi nini?
Piskali, piskali jenga. Sisi wakati tunaminyana kutafuta hela kujenga nyumba tulikuwa sio wajinga. Tumejinyima. Wewe vipi bwana? Wewe unajua nyumba nimejenga kwa gharama ya shilingi ngapi? Muone vile.
Baba mwenye nyumba, wewe mwanangu sana.
Nakwambiaje utahama hapa.
Mwanangu sana.
Muone minywele tu.
Mapenzi ni maua yenye harufu tamu, ukiyaona yavutia, moyoni huleta hamu. Lakini chini ya maua miba huchipua, huchoma unaposogea, machozi utalia.
Oh, mapenzi ni fumbo lenye machungu na raha, wengi twafata mkumbo, tusijue kuna karaha. Hii bustani ina miiba inayotesa bila huruma, ila konde nimepiga nikihope mbivu nitachuma.
Mambo
Mwiba wa mapenzi.
Hivi huna kazi za kufanya?
hamna, haipo hivyo.
Huchoki kuweza kufuatilia? Nilishakwambia kwamba sina muda wa kuonana na wewe, sihitaji kuongea na wewe chochote, na wala sitokuja kuongea na wewe chochote. Naomba usinifuatilie.
Hapana, ungenisikiliza japo kidogo tu.
Nasema hivi, sitaki kukuona tena hapa, iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho.
Sitaki kukuona hapa. Naomba kuwa mwelewa.
Ungenisikiliza
Nimemaliza.
basi, nisikilize hata kidogo.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Yaani nilivyokuona kuna wazo limenijia. Wewe ulikuwa unanisumbua kipindi kile unataka chumba?
Ndio. Kimepatikana?
Hapa sasa panahitaji jitihada zako. Wewe ulisema chochote kiasi cha pesa unacho?
Ndio.
Sasa pale ndani kuna mpangaji wangu mmoja, DJ Stone, ana manywele, anapiga piga sana miziki kwenye mashughuli, yaani ni DJ, ana minywele nywele hivi. Sasa yule kijana hela yake kuitoa swala la kodi ni ngumu, hela yake inatoka kimafungu hivi. Sasa juzi kanipatia pesa, lakini mpaka leo hajanimalizia. Sasa nilivyokuona wewe hapa, ufanye jitihada aondoke.
Samahani, sijaelewa. Yaani natakiwa nifanye nini sasa hapa?
Nimekwambia kwamba yule kijana katoa pesa nusu, na wewe ulisema kwamba uko razi utoe kiasi chochote cha pesa ili upate.
Hilo kwangu sio shida. Yaani nipo tayari kwa lolote lile.
Juzi kaja kanipa hela nusu, hapa nilipo bado namdai. Kwa hiyo kama kweli una uhitaji wa ile chumba wewe, inabidi umtafute.
Sawa, kama nakuelewa. Kwa hiyo mimi nimtafute nimwambie kwamba
Unamwambia kwamba pale kwa Mpemba mimi nataka nikae, wewe umrejeshee pesa yake.
kama ni hivyo, hilo halina shida. Yaani asante sana, umenisaidia pakubwa. Nashukuru sana.
Wewe umesema unataka kukaa karibu na mimi, sijui karibu na shule na nini. Kwa hiyo utakiwa ufanye jitihada hiyo upate chumba.
Ni kweli, yaani asante sana, nashukuru.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Hebu njoo binti, njoo. Naona kajua.
Ni kweli.
Kwa hiyo usipate hata kahawa hapo.
Usijali, nitakuletea.
Angalia angalia bwana.
Nitakuletea. Nitakuletea.
Haya.
Haya.
Umepata chumba bila dalali hapo juu. Kapata chumba bila kutoa hela dalali. Haya. Usisahau.
Jamani, mapenzi yamenipoteza muda, hata malengo nilotaraji nimekosa, yamenifanya leo niwe wa kujuta, hata furaha sina tena imetoweka. Ona mwiba, mwiba mapenzi.
Wewe. Sogea hapa. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Nyumbani.
Ah, nyumbani. Umebeba nini?
Ni simu na nauli yangu.
Umekuwa na nauli eh? Sasa sikia nikwambie. Hizi njia hizi, mida kama hii huwa warembo hawapitagi. Sasa leo wewe umeyachanganya. Umejikoroga. Haya, sitaki kujaza watu. Toa mwenyewe mkoba. Changamka. Achia. Alafu siku nyingine watu kama nyinyi sisi watu tunawakata, tunawakata. Humu kuna bei gani?
35,000.
Nyinyi wakishua sana kwenu wajinga kama nyinyi. Alafu nyinyi mnatusumbua sana mtaani. Mnatusumbua sana mtaani. Ila leo umeakanyaga. Sema leo umenikuta nimeamka vizuri. Kwa hiyo tunakataga hivi. Niangalie. Huwa nakata hivi. Kimya. Kimya. Baba.
Shenzi. Pita kwenye anga zetu.
Watu wamechanganyikiwa ninavyokuambia. Eh? Huu mtano wa mambo ya ajabu. Na hivyo unavyoonekana wakishua hivyo. Ah, ulikuwa una haki ya kuibiwa. Yaani mtaa una mabalaa na mabalaa na mabalaa na mabalaa. Hivi hapa yenyewe juzi kali tu katoka kubakwa msichana na wanaume watatu. Wanaume watatu wametoka kumbaka mdada mmoja. Eh? Watu huku wanapigwa mapanga, watu wanauliwa, watu wanaibiwa nje nje, watu wanakufa vifo nje nje huku, wauni umepagawa dada yangu. Unavyoonekana wakishua. Basi leo balaa ulikopo nalo. Pia ushukuru Mungu muuni alokuibia hajakubeja kuteta kitone cha sigara. Haya, kwani wako ulikuwa unafuata nini wewe?
Kwa hiyo kuwa tu ni wakatili kiasi hicho.
Ninavyoongea si unielewi. Huku watu wamechanganyikiwa, washakunywa mikojo mama zao.
Yaani dada, sijui hata nikuelezeje. Mimi nimetoka huko nilikotoka, kuna mtu namtafuta. Nimeambiwa kuna baa fulani hivi anafanya kazi. Sasa nimepita huko kote naomba msaada, walau watu hata waonyeshe ushirikiano na mimi, huyo mtu ninayemtafuta wanisaidie ni wapi anapatikana ili niweze kuonana naye. Lakini matokeo yake
Huyo mtu mwenyewe ni nani? Unayemtafuta?
Wewe ulikuwa unanisumbua kipindi kile unataka chumba.
ndio. Kimepatikana?
Ah, hapa sasa panahitaji jitihada zako. Wewe ulisema chochote kiasi cha pesa unacho?
Ndio.
Aha. Sasa pale ndani kuna mpangaji wangu mmoja, DJ Stone.
DJ Stone ndo namtafuta mimi. Nimeambiwa anafanya kazi kwenye baa. Sasa sijajua ni mazingira gani.
DJ Stone. Mimi nimekuelewa. Na huyo mtu mimi namjua. Hadi anapopatikana.
Kweli dada?
Kweli.
Kwa hiyo utanipeleka?
Kukupeleka sio shida, lakini shida kama tutaelewana.
Kivipi tena?
Jiongeze shoga yangu, sasa hivi mjini mijumba imechangamka. Jua linawaka. Upo. Wewe jiongeze hapo, jipapase jipapase, chochote kitu unacho nipe, mimi nakupeleka mpaka kwa huyo mtu. Tena hawezi akakusumbua kikona na mimi.
Dada.
Hakuna cha bure mjini hapa, majumba yamechangamka.
Sasa mimi nitakupa nini? Hapa nilipo sina hata kitu kimoja, nitakugea nini? Ila akijaribika kitu, wewe ukishanipeleka kwa huyo mtu mimi nikaonana naye na kuahidi kwamba kila kitu kitakuwa vizuri.
Wewe unanijua eh? Kunijua kwenye somo unanijua baada ya kupotea njia kufokolewa huko na wasela wa mtaani ndio mpaka dakika hii tumesimama hapa. Ina maana ungepelekwa huko. Sasa sawa, kijaribika kitu. Hizi kanda mbili zako nzuri sana hizi. Mimi pia nimezipenda. Nipe hizo twende na safari yetu. Au unasemaje?
Yaani nikupe hivi viatu? Alafu mimi nitembee peku.
Hautaki.
Mapenzi ni maua yenye harufu tamu, ukiyaona yavutia, moyoni huleta hamu. Lakini chini ya maua miba huchipua, huchoma unaposogea, machozi utalia.
Baby. Ha. Baby. Nini sasa? Mbona unaona sasa?
Sasa ndo nini? Mbona umechelewa?
Kwa sababu nilijua utachelewa.
Na kwa nini nichelewe?
Kwa sababu ni kaida yenu wanawake.
Wewe umejuaje kama wanawake wote lazima wachelewe? Wewe umetembea na wanawake wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi kwani mimi nimekuuliza umetembea na wanaume wangapi wewe?
Devi, una mambo mengi. Kwa hiyo unashindwa kwenda na muda, jali muda, muda umsubirie mtu.
Sikia, sisi ni Waswahili. Na Waswahili ukiambiwa saa 10 lazima uvute kuna kanusu saa hapo. Wewe saa 10 on top unafika.
Yaani wewe unakuwa sio muelewa.
Sasa wewe ni Mtanzania sio Mtanzania?
Mimi niko tofauti na hao wanawake wako ambao umetembea nao. Mimi hakuna kitu nakiheshimu kama muda. Narudia tena, David. Na kwa leo hapa ninapoongea na wewe umeshanikata.
Sarafina.
Yaani sina mudi kabisa ya kwenda popote.
Sarafina. Tunaenda.
Siwezi kwenda.
Tunaenda bwana wewe.
Siendi na wewe popote David.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Naomba tapanga siku nyingine kwa wakati mwingine. Ukiwa una uhakika utajali muda na kuuheshimu. Utakapofika kwa wakati tutaendelea na ratiba zetu.
Hivi wewe mwanamke,
Huwezi David, siendi popote. Nishachoka.
wewe mbona kila siku tunagombana, kwa nini na tugombane bwana?
Hivi unajielewa?
Najielewa.
Nimekwambiaje? Siendi safari na wewe.
Sarafina, sikiza basi.
David, siendi popote, kwa heri.
Kwa nimepanga miadi afu naenda mwenyewe. Hili likoje hili? Kwa mimi nimepanga miadi afu na nani mwenyewe? We bwana, mbona kwa
La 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 lo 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 lo. Ah, Jamani, sina bahati, nampenda kupendi, unayemtaka kutaki, usilolijua sawa na usiku wa giza, nemuamini ndo anakuja kukuliza. Jamani, mapenzi yamenipotezea muda, hata malengo nilotaraji nimekosa, yamenifanya leo niwe wa kujuta, hata furaha sina tena imetoweka. Ona mwiba, mwiba mapenzi, mwiba mapenzi, ah. Oh, mwiba mapenzi, oh, mwiba mapenzi, oh, mwiba mapenzi.
Ukija ovyo ovyo huku unapolwa, unabamizwa, unaumizwa, uweze kuwa wewe makini. Nadhani mwenyewe umeelewa mitaa ambayo nimekwenda kukuonyeshea. Yaani njia zenyewe tu kwanza zinaogopesha. Ala. Haya. Sehemu yenyewe ndio hiyo hapo. Wewe nenda. Hapo mimi siwezi kuingia kwa sababu mchana nilikuja nikakopa. Kwa hiyo ukiingia tu utamkuta kwenye kiti kakaa mtu mwenyewe kachoka choka tu. Ah, nenda.
Sasa dada, wewe si uliniambia tunaenda wote, lakini mbona sasa unaishia hapa?
Yaani hapa yenyewe pia nimekufanyia msaada kwa sababu bila mimi huku ungepajua. Ungepajua wewe.
Basi
Nenda. Nenda hapo kabla sijakaondoka. Nenda, wai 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 nenda.
Kaka. Hey. Hello. Mambo.
Poa. Karibu.
Asante. Samahani. Nilikuwa namuulizia DJ Stone, nimeambiwa anafanya kazi hapa. Sasa sijui nimemkuta au unaweza kunisaidia nikampata?
Okay. Ndo mimi?
Ndio wewe?
Yes.
Naweza?
Karibu.
Samahani.
Bila samahani.
Wewe ndo unakaa pale nyumbani kwa Mpemba?
Umetumwa au? Ndio naishi kwa Mpemba. Vipi bwana?
Na shida na wewe. Nilikuwa na shida na chumba chako. Yaani nahitaji uhame pale, unipatie kile chumba chako niweze kuishi pale. Na shida nacho.
Unasema pale kwenye chumba changu mimi unakihitaji. Hebu rudi tena maneno yako.
Yaani chumba unachoishi wewe nilikuwa nakitaka mimi hapa. Kwa hiyo ungeniambia labda unahitaji kiasi gani niweze kukupatia ili uniachie hicho chumba.
Kwa hiyo wewe una hela kuliko mimi. DJ ambaye anatambulika mitaa yote, sehemu zote unanijua. Afu unajifanya una hela kuliko mimi, si ndio?
Kakangu, naomba unisaidie, nina shida. Yaani ni muhimu mimi nikapata hicho chumba, ndio maana nimekutafuta kokote. Naomba unisaidie.
Okay. Sababu wewe piskali, muonekano wako mzuri, mwanamke ambaye unavutia na mafuta mafuta. Nikupe option moja tu nikupatie chumba. Nahitaji nilale na wewe usiku mmoja. Yaani unipatie utamu.
Mapenzi ni maua
Harufu tamu ukiyaona yavutia, moyoni huleta hamu, lakini chini ya maua miba huchipua, huchoma unaposogea, machozi utalia.
Oh, mapenzi ni fumbo lenye machungu na raha, wengi twafata mkumbo, tusijue kuna karaha. Hii bustani na miiba inayotesa bila huruma, ila konde nimepiga nikihope mbivu nitachuma. Mwiba wa mapenzi, mwiba wa mapenzi, wanichoma moyo.